Umekunywa glasi ngapi? Kama ni glasi ngapi? Kama ni lita ngapi? Naomba uniandikie tu ili iweze kunisaidia kuendesha hiki kipindi kwa uzuri kabisa. Naomba uniandikie umeshakunywa maji kiasi gani so far. Kama ni glasi moja, nasema maji, sio soda, sio chai, maji kama maji. Naomba mniandikie hapo kwenye chat. Wewe unanisikiliza hapa mpaka sasa hivi umeshakunywa maji ya kiasi gani? Kama ni glasi andika glasi mbili, kama ni lita andika lita ngapi, ili iweze kunisaidia kuweza kukusaidia na wewe uweze kupata faida kubwa ya kipindi cha leo. Ngoja niangalie hapa sofa. Naona watu watatu tu wameshaandika, sio watatu, wawili. Naomba kila mtu aniandikie nimeshakunywa glasi ngapi. Naona hapa kuna wa glasi mbili. Haya, ngoja niweke kuna glasi mbili hapa, alafu kuna walita. Haya, kuna glasi mbili huyo, alafu au glasi mbili mwingine tena, lita 1.6, alafu tuna glasi mbili, alafu tuna 1 liter, alafu tuna 1.5, alafu tuna glasi mbili tena hapo, alafu tuna 2.5 liter, alafu tuna glasi tatu, kuna glasi moja. Yeah, kwa hiyo so far nimepata breakdown ya wale ambao tumeshakunywa maji mpaka sasa hivi. Sasa naomba tusaidiane. Naomba unisikilize kwa uzuri sana, maana topic inasema jiongezee maisha ya kuishi. Tumekuwa tunafanya hizi health talk kwa muda sasa, tunazungumza vitu vingi sana. Sasa ni vingapi tunavifanyia kazi, ni vingapi tunaacha kwenye makablasha? Hiyo ni wewe. Hii session ya leo kama hutaenda kuifanyia kazi, inaweza kuwa hiyo miaka yako uko nayo sasa hivi hutaweza kufikisha hata nusu nyingine inayokuja, utakuwa umeshakuwa marehemu. Kama sio marehemu, basi utakuwa na magonjwa makubwa tu sana, kama hayajakuanza bado. Na hakika baadhi yenu mlioko kwenye room hapa tayari mna a lot of health issues, a lot. Na bahati mbaya probably hatujui, na nyingine health issues ambazo tuko nazo tumezipata utotoni. Sasa kama ni wewe unanisikiliza hapa kwa njia moja au nyingine, na kuwa unaona giza kwenye ubongo wako, ubongo haufanyi kazi sawa sawa, basi hiki kipindi kinakuhusu. Kama wewe unanisikiliza hapa kwa njia moja au nyingine, unakuwa unawashwawashwa, unajikuna hapa na pale, inaweza kuwa mpaka sasa hivi unajikuna, kipindi kinakuhusu, inabidi usikilize kwa makini sana. Kama wewe unanisikiliza hapa umekuwa na shida na pimples, ngozi sijui inafanyaje, hiki kipindi kinakuhusu sana. Na kama wewe ambaye unanisikia hapa kwa bahati mbaya, bila kujua au kwa kukusudia, umekuwa unatoa harufu, watu wanapiga chafya, huyo mwenzako mnaisha naye kitanda anageuka upande mwingine, anaangalia kule na kule, kipindi kinakuhusu. Wewe unanisikiliza, kama unakula mara tatu na chooni unaenda mara moja, au labda unakula hata mara mbili, chooni unaenda mara mbili, choo kinatoka kiko kigumu mpaka una push na kupush, kinakatika kama cha mbuzi badala ya kutoka kama ndizi au sausage, kipindi kinakuhusu. Kama wewe ndo wale ambao huwa mnapata shida ya kulala usingizi, inafika saa 8 ya usiku, uko Instagram, uko kwenye WhatsApp, unasema huna usingizi, unaamka saa 9, basi kipindi kinakuhusu.
Kama wewe ndo wale ambao una homa, kichwa kinauma most of the time, naenda kupima hospitali hawaoni chochote, kichwa kinauma, kichwa kinauma, kichwa kinauma, kipindi kinakuhusu. Na kama wewe ndo wale ambao muda mwingi unakuwa umechoka, kila wakati umechoka, fanya kazi ndogo umechoka, unapiga miayo, asubuhi umepanda mwendo kasi unasinzia, umepanda gari yako unaendesha unasinzia kwenye foleni, ofisini unasinzia, ni chai, ni kahawa, wengine mnapiga pombe asubuhi, kula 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 na wewe, kipindi kinakuhusu. Kama wewe ndo wale ambao wana struggle na uzito, yaani jamani, huu uzito, hili tumbo linanitesa, nimefanya juhudi zangu zote, nimefanya diet, nimefanya nini, uzito jamani, uzito, kipindi kinakuhusu. Sasa wenzangu, mimi naomba unikande hapa, fanyie massage, maji ya moto, wengine mnakanyaga kama unakanyaga pombe ya kienyeji, kipindi kinakuhusu. Haya ni mambo ya msingi sana. Bahati mbaya hawa tunaowaaminisha hawa madaktari wetu hawa, haya mambo walioyafundishwa huko ndo wanatuingiza chaka. Sasa nitakapokuwa naendelea kuzungumza ndo utaweza kujua ni kwa namna gani umekuwa unaingizwa chaka, na baadaye nitakuuliza maswali, utoe ushuhuda tu kulingana na hali halisi ambayo nimeipata hapa kwenu. Wale mliokunywa glasi mbili mpaka sasa hivi za maji, wengine amekunywa glasi moja, na kuna wengine wako kwenye rumu hapa hajanywa glasi hata moja ya maji. Nakwambia nimekunywa, nishakunywa bia mbili, nimekunywa chai, nimetengeneza smoothie. Basi tuone ambavyo tunaweza tukajifunza. Kwa hiyo wenzangu mimi ambao tuko kwenye room hapa, Mwenyezi Mungu alivyoumba hii dunia ameweka maji kila mahala, maji kila mahala, na kwa kiasi kikubwa yanapatikana bure. Tunaweza kusema unaweza ukaenda mahala kwenye nyumba ya mtu ukaomba maji ukapewa, na hawakuuzii kwa nani zetu za Kiafrika huko, japo siku hizi wanauza maji, lakini na uhakika nyumba yote ukigonga hodi hodi, jamani, naomba mnisaidie maji, watakupa free. Soda wanaweza wakakuuzia, lakini maji. Sasa bahati mbaya tumekuwa hatunywi maji ya kutosha, na kuna baadhi ya watu nadhani wanafanya makusudi kutuambia tusinywe maji ya kutosha ili yatufike yanaweza kutufika. Kwa hiyo nitaomba usikilize kwa makini, kwa sababu kuna watoto wengine maskini bila wazazi kujua, kwa sababu ya kutokuwapa maji wamejikuta watoto wao wanapata asthma, wamejikuta watoto wao wanapata allergy. Sisi tunaelewana hapa? Kuna watoto baadhi wamezaliwa, mnasema mtoto ana kisukari, diabetes 1. Imetoka wapi? Mtu anakwambia ana tatizo la figo, figo zimefeli, ini limefeli. Inatoka wapi hiyo? Inatoka wapi hiyo? Kwa naomba usikilize kwa makini, ndio maana nataka uwe makini, upay attention, maana haya mambo tunadharau sana, lakini inatukost. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza, huo mwili wako huo, mwili wako huo unauona huo, wanasema hawa waliotutangulia kusoma wakafanya uchambuzi, wakachukua bongo ya yule ya yule ya yule ya yule, wakapima, wanasema ubongo wa binadamu 75% ni maji. Ubongo wako wewe unanisikiliza, 75% ni maji. Alafu pia hayo mapafu yako hayo 80% ni maji. Na haishii hapo, maana mwili hauna ubongo, tuna mapafu pia. Maini yako wewe, ini lako, ini 85%. Hamjawahi kusikia mtu ini lake limefeli, mapafu yake yamefanyaje, brain yake si imefanyaje? Hamjawahi kusikia hivyo? Kwa hiyo naomba uelewe kwamba maji haya tunayodharau, haya maji tunayoyadharau haya ni kitu cha msingi sana. Sasa ndani pia huko Kuna vitu vingine sitaki kuvitaja vya kitaalamu hapa. Unaweza ukaangalia picha ya kushoto imeonyeshwa kwenye goti hapo. Sasa kuna kitu kinaitwa nini? Lymph hiyo imeelezwa ni kitu gani? Maji 95% yako maji huko. Ni kwenye blood huko kuna vitu viko vimevimba vimba fulani hivi kama vibabo babo fulani hivi, 94% ni maji. Haya, haishii hapo. Najaribu tu kukupa tuweze kuelewana sawa sawa. Sasa kazi yake hii ni kuhakikisha kwamba seli zako zinakuwa na unyevu unyevu. Seli zako zinakuwa na unyevu unyevu. Binadamu anapokuwa amekufa, wanaweza wakatuambia hapa hivyo vitu seli zinaacha kumove. Sasa kama hatunywi maji ya kutosha na tunaonyeshwa kabisa kwamba 90 something percent ni maji, tunafanyaje? Nyie mnaopenda six pack, mnaopenda misuli, wanasema 75% ya masozi zako ni maji. Haya, wewe uliyekunywa glasi moja nadhani unanisikiliza vizuri, na wewe ambao hujanywa maji unasikiliza vizuri. Ngozi yako, ngozi 80% ya ngozi yako wewe ni maji. Sasa tunapokuwa tunapata hizi swi wrinkles, watu wanazeeka mapema, maana yake nini? Naomba tusaidiane hapa. Naomba kuna mtu kanyanyua mkono, sio anahitaji msaada gani, umsaidie huyo mtu huko. I don't know what's the issue na huyo. Naomba wewe unanyanyua mkono, utazungumza baadaye issue yako. Kama una shida, naomba uandike kwenye room nini, kwenye chat huko, watakusaidia kama unahitaji msaada. And then damu sasa, damu yako wewe 80% na ngapi na mbili ni maji. Think about that. Bwana Steve Amani, naomba ushushe mkono wako kwa sasa. Kama una shida, naomba uandike wakusaidie wenzako kwenye chat room huko. Okay? Yeah. So naomba tusaidiane, naomba tusaidiane, naomba tusaidiane. 82% ya kwenye blood yako ni nini? Ni maji. Wenzangu mimi hujanywa maji mpaka sasa hivi, nakunywa glasi moja. Haya, twende kwenye nini? Kwenye figo. 83% ni maji. 83% ni maji kwenye figo zako. Sasa ukipiga hesabu ya vitu vyote hivi ambavyo nimekuonyesha hapa, tukienda kwenye moyo, 79% ni maji. Moyo huo. Sasa macho, 90%, 90% ya jicho lako limecontain maji. Think about that. Haya, tuje kwenye damu yako wewe. Hiyo damu yako 94% ni maji. Anyway, sasa nataka wewe utafakari effect ya wewe kunywa maji unayoyanywa mpaka sasa hivi. Hiyo ya glasi moja, nusu glasi, kutokunywa maji kabisa. Kuna watu mna allergy na maji. Hivi unafahamu kwamba kwenye seli zako huko kunatakiwa kuwe na takriban 75% ya maji ndani ya seli, ndani, acha kwenye blood, ndani ya seli 75% iwe ni maji. Sasa haya maji tunayatoa wapi? Tunayanywa kweli? Hatunywi? Haya, tuangalie hapa. Kichanga kabisa, hiyo mimba sio ya miezi miwili, si wiki mbili, wiki ngapi, mpaka mtoto anazaliwa, hiyo fetus hiyo, yaani hata kiumbe akieleweki bado akieleweki, 100% ni maji. 100% ni maji. Nikuulize wewe mama ambaye unategemea kubeba ujauzito, alafu unywaji wako wa maji ndo glasi moja au unywi kabisa, utatoa kiumbe cha namna gani huko tumboni? Kama kinatakiwa 100% iwe ni maji na wewe hunywi maji, unakunywa soda, kunywa kahawa na vinginevyo. Think about that. Haya, huyo mtoto anayezaliwa, mtoto anapozaliwa asilimia ngapi? 80 ni maji.
Sasa kama ulikuwa hunywi maji wewe mama ambaye ulikuwa na ujauzito, huyo mtoto atazaliwa ana matatizo gani? Alafu baadaye akawa na asthma utasemaje? Akawa na diabetes ile 1 utasemaje? Na matatizo mengine lukuku anapokuwa mtu mzima. Think about that. Normal adult. Mimi naizungumza hapa 70% inatakiwa yawe ndo maji. 70%. Mimi na lita zangu karibu 3 hapa sasa hivi. Nishakunywa tangu asubuhi mpaka sasa hivi nishakunywa lita 3. Na nimepanga mpaka ikifika saa 12 wewe nimemaliza lita zangu 4. Sio kwamba nayanywa baba baba baba, nakunywa kidogo kidogo, nafanya shughuli zangu nakunywa kidogo kidogo, nakunywa nakunywa nakunywa. Alafu kwa watu wazima kabisa unazungumza miaka 70 na kuendelea huko, 50% inakuwa ni maji. Think about that. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza hapa, wengi ni vijana na unywaji wenyewe ndo huo wa glasi moja kama wenzangu mlivyoniambia hapa, glasi 2, glasi 3, moja. Kuna watu wachache tu wameshakunywa 1.6, lita moja, 1.5, 2.5. Sasa wewe utachagua. Wewe utachagua. Kwa hiyo kwa watu wazima, watu wazima kabisa hao, watu miaka 70 na kuendelea, sometimes labda hata 80 huko, kinachofanyika tu ni kwamba tunavyozidi kuwa watu wazima zaidi, tunapoteza uwezo wa kusikia kiu. Tunapoteza uwezo wa kusikia kiu. Na ndio maana nadhani baadhi yetu si tulioko kwenye room hapa, wengine wamekunywa glasi moja. Kwa nini? Hasikii kiu. Naweza kuwa hata hiyo glasi moja aliyokunywa kwa sababu tu kulikuwa na dawa aidha na meza au kapaliwa mahala, ndio maana ame. Kwa mnaweza mkaona ambako we are very vulnerable. Kwa mimi najaribu kukusaidia uelewe na kukukumbusha. Kwa hiyo kwa watu wazima, baada ya masaa 24, wewe ambaye ni mtu mzima una miaka si mingapi sasa, baada ya masaa 24 ambako mwili wako unakuwa hauna maji ya kutosha, unapata tabu sana. Bado kwa masaa 24 mwili maji hayako ya kutosha, na bado unashindwa kurecognize kwamba una kiu. Masaa 24 ni siku ngapi? Ni siku ngapi hizo? Si ni siku nzima? Yaani kuanzia labda jana asubuhi mpaka asubuhi ya leo ni masaa 24 hayo, bado unakuwa huja recognize kwamba una kiu. Nadhani ndio maana huyu mtu mwingine amekunywa glasi moja tu, anakwambia sisikii kiu, hasikii kiu. Kuna mwingine anaamka usiku wa manane anaenda kutafuta maji, anasema anasikia kiu. Sasa unashangaa, unalima, unapanda mlima, si umelala usingizi. Sasa ambacho nataka ukumbuke wewe unayenisikiliza hapa, huo ubongo wako huo, kuna kitu kinaitwa tissue. Sawa? Kama si mnazijua tissues, hebu naomba tissue, naomba tissue, naomba tissue. Kwa kwenye ubongo wako tissue zake sasa 85% ni maji, na yanapokosekana tu tayari inakuwa ni shida. Sisi tunaelewana hapa? Kwenye ubongo wako 85% brain tissue imecontain maji. Yanapokosekana tayari ni shida. Sasa tunapopata shida tunaenda hospitali, wanatupiga dawa, wanatupiga dawa. Hawatuambii tukanywe maji, wanakupiga dawa. Kwa sababu kuna symptoms zinatokea zinazoonyesha kwamba wewe labda una ugonjwa fulani. Sasa wewe nikuulize, ambaye unanisikiliza hapa, sasa hivi una kiasi gani cha maji kwenye mwili wako? Una 100% ya maji kwenye mwili wako? Una 80%, 65, 45, 30? Au una asilimia kiasi gani sasa? Na huo mwili una function kwa kiasi gani? Sasa naomba nikuulize, kama una bustani nyumbani kwako alafu usimwagie maji hiyo bustani, kinatokea nini? Kwani unapoona mti umepanda labda mchungwa au maua tu in general, alafu unaanza kuona majani yake yanapuputika. Majani yanapuputika kwa sababu hamna maji ya kutosha.
Mpaka majani ya huku nje yanapuputika, huko ndani kwenye mizizi kukoje? Kwa hiyo wewe unayekuwa unategemea kunywa maji kwa sababu umesikia kiu, kwa sababu umesikia masikio yanakutekenya, kwa sababu si unakohoa unakabwa, ndio unaenda kunywa maji. Naomba uchukue huu mfano wa unapoona majani yanapuputika ya mti ambao hauna maji. Think about that. Sasa ni vitu vingapi vinakuwa vimeathirika ndani ya mwili wako? Vingapi? Vingapi vinakuwa vimeathirika? Na hivi vitu hawatuelezi, hawatakwambia hospitali haya mambo nayokueleza hapa. Mimi naomba wewe ujisikilizie mwili wako, ujisikilizie. Mpaka sasa hivi wale tuliokunywa maji ya kutosha, ambao labda mmeshakunywa lita 2.5, kuna mmoja alisema hapa amekunywa 2.5 na wengine mliokunywa zaidi ya hapo. Nitaomba nitakapokuwa namaliza muweze kutoa ushuhuda kwamba unajisikiaje sasa hivi au unajisikiaje siku inapokuwa imeisha umekunywa lita zako 2.5, 2.7 au lita 3. How do you feel? Ngozi yako ikoje? Macho yako vision ikoje? Masikio yako yako sharp kiasi gani kunasa vitu? Na ubongo wako unafanya kazi kwa kiasi gani? Alafu nguvu za kiume zikoje? Hizo period zikoje? Wale mnaokunywa maji ya kutosha, jaribu kushare ili watu waweze kuona umuhimu wa nini inatakiwa tunywe maji. Sasa nimepita mahala kwa natafuta kwenye mtandao huku. Hizi ni data za Marekani. Hapa Tanzania kwetu data ni shughuli. Ni shughuli. Hii ni miaka kadhaa iliyopita. Kule Marekani kulikuwa na wagonjwa wa either high blood pressure, gani na stroke na vikorokoro vyote vinahusiana na mzunguko wa damu, zaidi ya milioni 60 walikuwa ni wagonjwa wa high blood pressure, zaidi ya milioni 60. Watanzania tuko milioni ngapi? Kwa hiyo Wamarekani miaka kadhaa iliyopita milioni 60 wana high blood pressure au stroke, zote kwa ujumla, iwe ni stroke, high blood pressure, vyote kwa pamoja viko huko ndani. Halafu Wamarekani milioni 110 plus walikuwa na tatizo la kusikia maumivu, mgongo, kiuno, magoti na vyote, watu 110, mara mbili ya population ya Tanzania. Alafu pia kulikuwa na watu takriban milioni 15 plus waliokuwa na kisukari. Kulikuwa na watu takriban milioni 17 plus walikuwa na shida ya asthma. Tulikuwa na watu milioni 50 plus wana shida na allergies mbalimbali. Alafu kulikuwa na watu zaidi ya milioni 100 wana tatizo na uzito uliopitiliza. Hebu angalia watu wote hawa ni wagonjwa na wamekufa wangapi? Na wanakufa kweli kweli. Kule Marekani kila dakika moja wanakufa watu karibu 6-7, na kwa sababu ya high blood pressure wanakufa sana. Sasa think about that. Sasa hawa watu wote hawa nilikozitoa hizi taarifa, huyo mtoa hizi taarifa anasema kwamba hawa watu wote hawa waliambiwa kwamba wakinywa glasi 8 tu, wakinywa glasi 8 za maji yanatosha. Si mnanisikia hapa? Na hii mmeisikia sana, wanatuambia hawa walioko mahospitalini huko, kunywa glasi 8 za maji. Tena wanakwambia unajua, utakunywa juisi, utakunywa soda, utakula supu, utakula hiki, utakula hiki, hayo nayo ni maji. Wewe unayenisikiliza hapa, akili za kuambiwa unaingiza na za kwako. Hawa tuliowaona wa Marekani milioni kadhaa waliambiwa wanywe glasi ngapi? 8 za maji, na wengine walikunywa. Alafu kwa wewe unayenisikiliza, usichanganye maji ni maji, soda sio maji, chai sio maji. Kwenye chai umeweka nini na nini? Tunaelewana hapa? Hiyo juisi unayokunywa si whatever whatever, sio maji, ni juisi. Maji ni maji. Kwa hiyo naomba uielewe hiyo. Nilivyokuwa na kuonyesha hapa ubongo unahitaji kiasi gani maji, haijasema ni kofi, haijasema ni maziwa, haijasema ni matunda. Imesema maji. Kwa hiyo kama unataka kwenda kuongeza idadi ya watu wanaumwa high blood pressure kule Muhimbili na kwingineko, basi endelea kunywa glasi 8 za maji.
Endelea. Mwili ni wa kwako. Kwa ninyi wenzangu mnaokunywa glasi moja, glasi mbili, glasi ngapi, huu ndio uhalisia. Hayo makansa, ma high blood pressure, si kufanyaje, vyote vinakusubiri. Anyway, kwa nadhani nimeizungumza kwa uzuri sana hapo. Sasa kuna faida lukuku za kuweza unazozipata unapokuwa unakunywa maji ya kutosha. Na kuna muda sio mrefu tu wamezungumza sana kwamba binadamu ajitahidi sana anywe angalau lita 3 za maji. Lita 3 inakuepusha na magonjwa mengi mno, mengi mno. Kwa kama unapata shida, kwa mfano tu wewe angalia, kunywa lita 3 za maji alafu uangalie mwili wako una react namna gani. Unapotoa unajamba jamba sana, tumbo linajaa gesi, unachoka choka sana, unafanya kunywa lita 3 hata kwa wiki mbili tu mfululizo, wewe mwenyewe utasema siku moja hapa. Kwa hiyo hamna chochote kinacho survive bila uwepo wa maji. Kwa hiyo unapokuwa unakunywa maji kidogo kidogo kwenye system yako, vitu vingi vinaharibika, vingi vinaharibika. Ile ya kusema midomo imekukauka, eti mtoto ana mpeni midomo yake imekauka, mtoto mpaka anapolilia maji. Wamama mnainisikiliza hapa, mwape watoto maji ya kutosha. Huwezi kujua mtoto atakuwa nani. Wewe unainisikiliza hapa, si una asthma, si una vitu gani, una vitu gani? Maji hukuweza kunywa, kuna baadhi ya vitu kwenye mwili wako vimekufa. Naomba tuwajue ni kwa sababu gani unapokuwa huna maji ya kutosha vitu vingi vinauawa kwenye mwili wako. Au unasikia si kidney imefeli, si ini limefeli, si vitu gani vimefeli, ndio maana yake. Si anapata hemorrhoids. Hebu niambie zinatoka wapi? Sio anapata mafibroids. Sio anapata kile. Hebu niambie what's that? Maana yake nini? Kwa hiyo hivi ni vitu watu wanatusaidia sisi ambao tuko huku mtaani. Tukitegemea madaktari watuambie kunywa glasi 8, glasi 8, utakuwa mgeni wao. Kwa hiyo naomba uelewe kabisa kwamba haya maji haya tunayoyazungumza, kuna mtu nimewahi kumsikia, sijui ni kweli, mtaniambia hapa wenzangu, wanasema samaki huwa hawafi, labda umpe sumu au mvua ukamuue, huwa hawafi. Hawafi, wako tu wanaogelea kwenye maji. Sasa na sisi tungekuwa labda tuko samaki, tuko kwenye maji muda mrefu, na watu wanaokunywa maji kwa muda mrefu ya kutosha wanakaa muda mrefu pia. Jaribu, utatupa ushuhuda siku moja wewe mwenyewe hapa. Kwa hiyo kwenye maji, that's where we get the energy. Source of energy iko kwenye maji. Wanailinganisha sawa na kampuni ambayo inaingiza pesa. Ukiwa na kampuni yako haingizi pesa, hiyo biashara itakufa. Kwa hiyo maji wanayachukulia hivyo. Na ni kwa sababu gani? Seli za binadamu zina move. Tuko sawa? Ndio maana unakula chakula mdomoni kinatokea kwenye haja kubwa kule. Kuna movement inatokea hapo. Kwa hiyo maji yanasaidia kugenerate electrical na magnetic energy kwenye seli zako ili uweze kufanya shughuli zako. Hivi ninavyozungumza hapa ni kwa sababu ya maji ambayo labda nimekunywa hizo lita zangu 3 hapa, probably ndo zinanisaidia kufanya ninachokifanya hapa. Naishia hapo. Faida nyingine pia haya maji, si unajua super glue, si mnajua mnavyogundisha karatasi na karatasi, ndivyo maji yanavyofanya kwenye seli zako za mwili. Sasa ni vitu viko ndani, hatuwezi kujua na vinategemeana. Maji ni muhimu sana sana sana. Tunapozaa watoto ambao wana matatizo ya afya, sio ana mtindio wa ubongo, sio ana kitu gani ana kitu gani, ukienda kumuuliza mama yake mzazi, tuambie, kabla hujabeba hii mimba ulikuwa unakunywa maji kiasi gani? Na wakati umebeba hii mimba ulikuwa unakunywa maji kiasi gani? Wengi wanaweza akakwambia alikuwa hanywi maji. Sasa unapozaa mtoto ana matatizo alafu unasema ni Mwenyezi Mungu, kweli? Sijui. Hivi vitu naomba mvichukulie serious. Kwa sababu wanaposema haya maji tunayoyanywa ya kutosha yanasaidia kuzuia DNA yako kuwa damaged. Think about that. Na sio hivyo tu, pia inasaidia kulipea DNA ambazo ziko damaged na kupunguza effect. Sasa maji yanapokuwa hayako, what happens? Hata gari yenyewe, nyewe mnaoendesha magari, hebu usiweke maji kwenye radiator basi. Kunatokea nini? Usiweke maji ya kutosha kwenye radiator.
Sasa ni gari unaweza ukaona mwili wa binadamu, kuna watu hawapati choo mpaka siku mbili tatu, wengine mara moja kwa wiki, na anakula mara tatu kwa siku. Hivi tuna akili kweli? Unakula mara tatu kwa siku, chooni uendi, na kesho yako unaamka unakula tena, halafu unaenda kusali Mungu akusaidie kweli? Sasa haya maji haya yanasaidia kuongeza efficient ya immune system yako iweze kufanya kazi sawa sawa. Si tunaelewana hapa? Sasa ni wangapi tunauma mafua mara kwa mara, vikohozi, mara hiki mara kile, mara kansa, mara hiki mara. Kwa nini? Immune system yake iko chini. Kwa nini iko chini? Sasa kwa sababu wewe vitu vyako vimeshakauka huko ndani, hunywi maji. Wamekwambia maji ni soda, wamekwambia supu sijui ni maji. Think about that. Kwenye supu umeweka nini na nini? Huyo ng'ombe au huyo kuku, huyo samaki, kuna nini ndani yake? Kwa mimi najaribu kukupanua uone umuhimu wa kunywa maji. Nyie mnaofanya biashara, mnakula supplement za Forever, mnakula hiki, mnakula hiki, mnakula hiki, mnakunywa maji ya kutosha? Hizo vitamins na hizo minerals mnazozitafuta kwenye supplement zenu, bila maji hazifanyi kazi. Si mnanisikia hapa? Bila maji hazifanyi kazi. Sasa maji tunakunywa ya kutosha? Kwa mnapokutana na watu wenu muwaulize pia, hebu niambie maji unakunywa kiasi gani? Umuulize mpaka sasa hivi umekunywa mangapi? Ha, mimi maji na allergy nayo. Huku kwetu ni baridi sana. Ni baridi kwa sababu hufanyi mazoezi, umejikalia tu hapo. Kwa sababu haya maji yanapokuwa hayapo, chakula unachokila akivunjwi vunjwi kwenye vipande vidogo vidogo ambavyo vitafanya system yako ya mwili iweze kuvielewa na kuviendeza sehemu zake. Ndio maana mnapata choo kigumu pia. Think about that. Kwa hiyo maji haya, maji wewe unanisikiliza hapa, ningekushauri hapo ulipo, chukua glasi ya maji uanze kunywa. Na sio glasi, chupa lita 3 kwa siku, jaribu. Alafu uone ambavyo inaweza ikaja ikakusaidia. Kwa hiyo maji haya yanachofanya haya maji, hivi vyakula tunavyokula vinasaidia sana. Maji yakiwepo kuhakikisha hiki chakula kinafanya kazi inayotakikana. Sasa yanapokuwa hayapo kuna shida. Nyie mnaokula chakula halafu hamnywi maji, kuna shida kubwa sana. Ilitakiwa seli zako zipate energy kutoka kwenye maji. Sasa kwa sababu hunywi maji ya kutosha, seli zinalazimika kupata energy kutokana na hicho chakula chako ulichokula. Hamjawahi kwenda kwenye party halafu wanakwambia party yetu sisi hamna mchuzi mchuzi, tunakula dry dry tu, unapewa kwenye take away kwenye nini hapa. Ndio maana watu wanakula kula sana. Ukila vyakula ambavyo ni vikavu, huna seli zako hazipati energy ya kutosha ya kukufanya ujisikie uko sawa sawa. Mwili haufaidiki chochote unapokula vitu vikavu ambavyo maji hayapo. Si mnanisikia hapa? Unapokula kitu kikavu, maji hayapo, mwili haupati energy ya aina yoyote. Nyie mliooa mna wapenzi wenu, si mnataka kwenda kufanyaje usiku, whatever, mnajua wenyewe. Alafu umekula vitu vikavu kavu, energy utaitoa wapi wewe maganga? Kwa hiyo ni muhimu sana muweze kujua haya mambo. Usipojua hivyo, utajikuta wewe unakuwa biashara ya watu wengine. Unakuwa ni biashara ya watu wengine. Kunapokuwa hamna maji ya kutosha, unapokuwa unasikia kiu, seli zinashindwa kufunction sawa sawa, energy haipo, ndio maana mnapiga miayo. Nyie ambao mnapanda ndege, panda ndege, kuna wakati mwingine ikitaka kutua unasikia masikio yanapiga kelele fulani hivi, lakini ukiwa umekunywa maji ya kutosha, hiyo effect huisikii. Kwa nini huwa tunakohoa wakati mwingine? Kama hapa mimi ningekuwa sijakunywa maji tayari ningeweza kusikia labda na kabwa kabwa fulani hapa natafuta maji. Sasa kwa nini usubiri mpaka ukohoe ndo unywe maji, wakati hizi seli zinahitaji maji? Tunaelewana hapa? Kwa hiyo unapokula chakula ambacho maji hayapo, seli zinachofanya sasa wanaenda kuokoteza kilichoko kwenye hizo chakula ulichokula.
Na ni energy ambayo haikai kwa muda mrefu, na matokeo yake sasa, matokeo yake mwili unalazimika kutunza mafuta. Kuna fats zinakuwa stored in your body sababu maji hayapo. Kwa matokeo yako unapata energy kutokana na hizo ma starch ulokula na hiyo protein ulokula. Na juzi hapa nilizungumza hapa kwamba hawa dada wanaokuwa stressed wanakula sana vitu vikavu, wanakula cheulo, wanakula chipsi, wanakula soda, wanakula vitu gani, wanakula sana macarbohydrates. Kwa matokeo yake sasa, kwa sababu they have taken too much carbohydrates, by product ya process hiyo carbohydrates ina produce acid. Sasa mwili hautaki acid ya hivyo, kwa hiyo calcium inaenda kunyang'anywa kwenye mifupa yako, inaleta shida. Kwa hiyo unapokuwa unakula hivyo vyakula ninavyovizungumza hapa, kunywa maji ya kutosha. Kwa hiyo starch na protein ndo mwili unarani katika hiyo situation. Ndo maana watu wana struggle na weight kubwa. Wewe kamtafute mtu yoyote ambaye ana uzito wa kupitiliza, muulize kama anakunywaga maji. Hanywi maji ya kutosha. Mtafute yoyote, mtafute yoyote, kuanzia kwenye mapaja mpaka kwenye tumbo hapa, kajaza kweli kweli, maji hanywe ya kutosha huyo. Si kama mnanielewa hapa. Sasa unataka kwenda kuwa biashara ya watu, hela zenyewe za kula zinakushinda, hiyo health insurance, halafu unaenda hospitali wanasema we can't cover his stuff. Matokeo yake kwa ndo maana kuna wimbi kubwa la watu duniani wana uzito uliopitiliza, na wazungu ndo wanaathirika zaidi, wanapenda sana kula vyakula vya makaratasi, na ndo hawa wanatuletea dawa, ndo hawa watu tunawadimaya kwenye social media. They are dying a lot, wanakufa kweli kweli. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza hapa, najaribu kukusaidia uweze kuona uhalisia. Topic iliyoko hapa ni kuhusu maji. Ukinywa maji ya kutosha, mwenzangu unayenisikiliza hapa, inaufanya mwili wako uweze kuabsorb vizuri hizo essential nutrients ambazo ziko kwenye chakula. Nyewe mnaofanya biashara ya Forever, hunywi maji ya kutosha, mteja hanywi maji ya kutosha, product zenu hazijanisaidia. Na unaanza kupaniki, eti leader, sasa huyu tunamfanyaje? Umeuliza anakunywaga maji kiasi gani huyo? Nakuwa kama maroboti fulani hivi. Maji is a basic need. Basic need. Kunywa maji kadri unavyoweza. Unapoyanywa ya kutosha, mwili wako utakushukuru. Utaongeza siku zako za kuishi. Utakuwa na ngozi nzuri. Choo kitatoka kiko sawasawa, mkojo unatoka mweupe. Utalala vizuri kama mtoto mdogo. Creativity yako inaongezeka. Si kama mnanielewa hivyo? Mwili wako una function katika engo zote. Naishi tu hapo. Haya maji haya, yani faida za kunywa maji ziko 50 kasoro. Mimi najaribu kushare just a few kukufanya wewe iwe ni wake up call. Sasa baadhi yenu mmeenda makanisani asubuhi, wamesema Yesu ni jibu, Mungu anajibu, Mungu anafanyaje? Maji Mungu kakupa maji yako ya kutosha, kunywa maji hayo. Kwa sababu gani? Yanasaidia kufanya red blood cell zako ziweze kupata oxygen ya kutosha kutoka kwenye lungs. Kunapokuwa hamna maji ya kutosha, unakosa oxygen ya kutosha. Mimi nimepanda mlima Kilimanjaro na nikafika kule wanaita Uhuru Summit kwenye top. Sasa kama unabisha, mwaka huu unaenda tena mara ya pili. Kule wakati tunapanda wanakwambia kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji. Na mwanzi safari mpaka una lita 4 za maji kwenye mgongo wako. Unaweka kwenye backpack yako lita 4 za maji. Maji yana oksijeni ndani. Tunapopanda juu kwenye mlima kule oksijeni hamna, inapungua iliko kidogo. Kwa hiyo maji unayokuwa unakunywa yanakusaidia. Kwa hiyo unapokuwa unakunywa maji yanasaidia kuhakikisha red blood cell zako zinapata oksijeni ya kutosha kutoka kwenye mapafu. Na ndio maana unaweza kufika kule vizuri. Kuna watu wanafia kule juu, hawafi kwa sababu ni shida kupanda mlima, wanakosa hewa, wana suffocate, wanakufa, wanakufa. Kwa hiyo unapokuwa unakunywa maji yako yanakusaidia kuhakikisha seli hizi si zimepata oksijeni ya kutosha. Seli ikishapata oksijeni ya kutosha, kinachofanyika, hayo maji uliokunywa hayo, sawa, kuna process inafanyika au kuna gesi chafu inakuwepo ndani ya mapafu, inakuwa disposed, inatolewa. Sisi tunavuta hewa, tuna inhale na kuexhale.
Si unavuta alafu unaachia. Kuna hewa tunavuta, magari yako, si moshi, mastresi, makorokoro gani vinatokaje? Kwa unapokuwa unakunywa maji, you are in a better side ya kufanya mwili wako ufunction sawa sawa, kwa sababu inasaidia kuondosha matoxins kwenye kila kipande cha mwili wako. Kila kipande cha mwili wako kinafaidika maji yanapokuwepo ya kutosha, kwa sababu takataka zote zilizoko huko zinatolewa, zinasukumizwa huko, zingine zinaenda kwenye liver, kwenye kidney, zinaenda kuwa disposed. That's how it works. Sasa na haya maji ukiyazidisha kuyanywa, si unakojoa tu sana, yanatoka. Kwa hiyo effect ya kunywa maji mengi ni ndogo ukitokana na effect ya kutokunywa maji. Kama tunaelewana hapa. Kwa hiyo nataka kufanya summary. Maana sasa hivi ni saa kumi na ngapi? Moja kasoro dakika 20, kasoro dakika 19. Nataka ikifika kasorobo hivi niwaacheni ninyi mzungumze, mshare testimony. Wale msiokunywa maji, how is it like? Na nyewe mnaokunywa maji, tushare tujifunze. Unajua mmezoea unajua afya hii, una supplement, una nini? Haya mambo yanaenda in totality. Sio afya sio kitu kimoja. Afya sio kitu kimoja, haikiishi kwenye chakula tu. Ni pamoja na kulala, pamoja na mazoezi, pamoja na get rid of stress. Vyote hivi in totality ndio vinatengeneza afya. Kwa hiyo naomba mnapokuwa mnadili na watu, ninyi wenyewe mwe mfano wa kuigwa. Kwa hiyo wewe huyu kama umechelewa kujoin hivi vitu ndio nimevizungumza mwanzo, kwamba unapoona ubongo wako upo tu unakuwa mgumu wa kuelewa, si maso zinafanyaje, si harufu mbaya, whatever whatever whatever, maana yake maji, toxins zimezidi mwilini. Utaenda kuwa biashara ya watu, utaenda kwenye hospital kama sio makaburini as might. Si unanisikia hapa? Wewe usiyekunywa maji, unayekunywa glasi moja, unayekunywa sijui lita moja, kunywa lita 3 za maji angalau. Kunywa lita maji, sijasema kahawa, sijasema soda, sijasema matunda, sijasema supu, si mtoli, nasema maji. Hiyo afya ni ya kwako. Afya ni ya kwako. Kwa hiyo maji unapokuwa unayanywa ya kutosha, hata hayo mate unayoyatafuta, si machozi, si kitu gani, vitu vyote unavyohitaji kwenye mwili wako vina function sawa sawa. Sisi tunaelewana hapa? Nimekueleza vitu vingapi kwenye mwili wetu vinahitaji maji percentage wise. Mmeona wote, wote mmeona. Na kama umechelewa basi utakuja usikilize replay. Lakini pia hata kusikiliza replay tu, mwili wako ukiusikiliza unaona kabisa mwili unataka maji. Mwili unataka maji. Wadada wanaweza wakatoa shuhuda. Kuna wadada ukiwaona ngozi zao, si nywele zao, si vitu gani, vitu gani, vitu gani, wako wanaokunywa maji ya kutosha na wanavuna faida ya kunywa maji. Sasa wenzangu mimi wenye vitumbo, wenye vitambi, kwamba sisi kwetu unajua mapaja, si vitu gani, vitu gani, tumbo. Aya, Mungu atusaidie. Kwa hiyo nyie ambao mmechelewa, nilichokuwa nakizungumza hapa, this is what how it is. Tunahitaji sana sana maji. Lita 1.5 haitoshi, glasi moja haitoshi, glasi 8 hazitoshi. Wewe unayekunywa glasi 8 utaenda hospitali kutibiwa tu kwa ugonjwa wa aina yoyote. Jitahidi kunywa maji yanayotakikana lita 3 angalau, utaepusha mambo mengi. Ukanywa lita 3 zako za maji, ukajaribu kula vyakula sawa sawa, ukatafuta na supplement, ukafanya mazoezi, ukacontrol stress, labda ajali, kinga yako ya mwili inakuwa iko sawa sawa. Na tushazungumza sana umuhimu wa kulala hapa. Kwa hizo nguvu za kiume, za kike, watoto mnaowatafuta, mzae si watoto wa namna gani, whatever whatever, this thing can help you na kusave maisha yako sana. Mi nasema maji, sijasema soda wala kahawa wala kitu gani, maji. Maji, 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 maji. Kwa hiyo nataka nimalize na kitu gani hapa? Nadhani ndio slide yangu ya mwisho. Kwa hiyo ninachotaka hapa, nadhani mmejifunza mlichojifunza. Kwa hiyo naomba sasa nirudi kwenu.
Naomba nirudi kwenu hapa, wale ambao mmetoa shuhuda hapa, mmetoa shuhuda kwamba unakunywa maji lita 3, si unakunywa maji lita 2. Naomba mniambie, how do you feel kwa kunywa maji hivyo? How do you feel kwa kunywa hayo maji? Na mniambie wale ambao mnakunywaga hiyo glasi moja, glasi mbili, ni kitu gani kimetokea kwenye mwili wako so far? Upati shida ya kupata choo? Upati shida ya kulala usiku na utaota vitu vya ajabu ajabu? Unaamka usiku saa 8 usingizi unakata mpaka asubuhi, umetoa macho tu kama mjusi kabanwa mlango. Tunaomba mshare hapa. Jonaisi, naona huko hapa na juzi ulitueleza una miaka karibu 48, lakini unatongozwa na kijana wa miaka 28, na sio kukutongoza tu, anataka akuoe. Kwa hiyo naomba utuambie Jonaisi, unasema unakunywa maji lita 3, tuambie situation ikoje kwako. Jonaisi, kama unanisikia, si uko wapi na kutafuta hapa ili tuweze kusaidiana uhalisia, maana hatuzungumzi ngonjera hapa. Maji ni ya bure, watu wanashindwa kunywa maji. Jonaisi, nataka nikupandishe ukiweza, naomba uje juu hapa ushare something ili watu waweze kujifunza. Jonaisi, kama unanisikia, kama uko kwenye nafasi ya kuzungumza, share something. Maji unasema unakunywa lita 3. Ndio.
Yeah, kiongozi habari, nashukuru sana. Ya, mimi asubuhi nakunywa maji kwanza lita 1 yale ya vuguvugu, yaani ni formula, yaani ni kanuni na huu sio ni mwaka wangapi. Kwa hiyo lita 1 naimaliza asubuhi, lakini huwa naweka na slice kidogo ya limao kama moja hivi, najua ina vitamin C, huwa naweka slice ya lemon kama moja, lakini lita 1 yani mimi saa 2 saa 3 nishamaliza lita 1 ya maji. Kwa hiyo hizi lita nyingine 2 plus mpaka saa 11 jioni au 11:30 nakuwa nimeshamaliza kwa kunywa kidogo kidogo. Ni utaratibu ambao nimejiwekea kiasi kwamba ni sina challenge yoyote katika challenge ambazo nazizungumza, sina. Inanisaidia sana hata kwenye ngozi, hata kwenye nywele, lakini pia inanisaidia kwenye, yani mimi nina ratiba ya kwenda chooni, yani ni ratiba ishajipanga. Asubuhi yani nikishamaliza maji lita 1 lazima niende chooni. Katikati hapa mchana utakuta tena nimeenda chooni. Kwa hiyo utajikuta yani inanisaidia vitu vingi sana. Hata kwenye mazoezi inanisaidia kwa sababu ninapofanya mazoezi asubuhi, nafanya mazoezi asubuhi, naruka kamba. Kwa hiyo at least ninavyosweti yale maji ambayo nilikunywa tayari yanakuwa yameshanisaidia. Kwa hiyo sioni shida yoyote mimi kwenye issue ya maji. Maji mimi natumia ya kutosha na nahakikisha nakunywa maji mwisho saa 11:30. Kwa hiyo nakuwa nimeshamaliza lita zangu karibia 3 plus. Kwa hiyo sina challenge yoyote. Umeona?
Labda tusaidie, wakati ule usitoke kwanza.
Nashukuru sana.
Wakati ule ulivyokuwa huko Kibonge, ulikuwa unakunywa maji lita ngapi? Maana ulituonyesha picha zako, ulikuwa Kibonge kweli kweli.
Wakati ule nilivyokuwa kibonge mimi nilikuwa nakunywa kila kitu, nakunywa soda, nakunywa kila kitu. Na haya maji nilikuwa sijui kama nafika hata hizo lita 3. Nilikuwa nakunywa kiasi. Sikuwa nakunywa lita 3.
Na chooni unaenda mara ngapi?
Chooni saa ingine naweza nikakaa siku 2 sijaenda hivyo, au siku 3, au nikaenda mara moja, lakini choo kigumu. Lakini sasa hivi napata choo kilaini kabisa kama ndizi. Kilaini kabisa.
Na ndio hiyo unapata choo mara 2 mara 3, sio?
Na najisaidia kwa kustarehe. Mimi nikienda chooni huwa naenda ndo naanza kuangalia video. Yaani nastarehe, najisaidia huku nimestarehe. Lakini zamani nilikuwa napata shida kukipush mpaka nikahisi naweza nikapata hemorrhoids labda. Lakini sasa hizi yani nikisikia kwenda chooni ni raha, kwa sababu nakaa na starehe pale, naanza kuangalia kama kuna video, kuna hamasa nasikiliza. Yani nakuwa nimestarehe kabisa mpaka nasahau kumbe nimeshamaliza, lakini nimestarehe. Inakuwa kama ni starehe moja nzuri sana.
Sasa hebu tusaidie, huyu kijana wa miaka 28 anayetaka kukuoa amevutiwa nini kwako hasa?
Nafikiri alivyoniona muonekano wangu ulikuwa kama ni wa binti, na ambavyo pia jinsi ambavyo nimevaa. Mimi sipendi kuvaa kizee, mimi napenda kuvaa kama kijana. Kwa hiyo ni muonekano, unaonekana mwili wangu uko na muscles, umekaza, ngozi iko natural. Mimi sipaki sijui poda nini, hapana. Mimi nikishatumia product nakuwa na ngozi iko very natural.
Na hata nywele zangu ni nzuri, ni ndefu, zinavutia. Kwa hiyo ule muonekano wangu kuanzia ngozi, shape ilivyokaa tu imekaa haina minyama uzembe, yani ngozi iko very firm. Kwa hiyo nafikiri akafikiri mimi ni kijana mdogo. Umeona? Sasa he was very serious kwa sababu unajua mtu kupiga magoti mbele ya watu wengi zaidi ya watu 30 alafu hawafahamiani, sijui ilikuwaje. Seriously, mimi nikafikiria na joke but it was serious. Lakini ni muonekano wangu ulikuwa umemvutia na akafikiria mimi ni kijana. Hivyo.
Kwa hiyo ulimwambia una miaka hiyo na akasema ni sawa sawa tu, yeye yuko tayari.
Anasema age is not a number. Yeye amevutiwa na how I'm looking, ni jinsi nilivyo, alafu nilivyokuwa naongea kuelimisha watu vitu vya afya, namna ya kula kiafya, kwa sababu nilikuwa nawaambia kwa nini mnakula machipsi usiku, huoni kama sio vyakula vizuri kwa kula, mtoto wa kiume unakula chipsi usiku alafu unaenda kulala. Kwa hiyo nilikuwa nawapa zile advantage na disadvantage za ili uweze kuonekana vizuri unatakiwa uleje usiku, ule light food, light meal, labda veggies, unaweza kupata labda samaki, labda fruits. Kwa hiyo akawa ananisikiliza akasema that's why you look so beautiful, unakula sana kiafya, Inaonekana wewe utachelewa kuzeeka. Wakauliza how old are you? Nilivyowaambia akasema hapana, you are joking, hautaki sisi tuingie kwenye marriage na wewe unatudanganya kwamba una hiyo age, you are not that age. Kwa hiyo akawa anakataa hivyo.
Kwa hiyo bado anakutafuta au amekata tamaa sasa?
Mimi ndo nilimkataa,
Kwa hiyo umemblock, sio?
nilimblock ya.
Atakuwa analia.
Japo alipitia kwa watu wengi tofauti tofauti, lakini nilimblock na nikawaambia wale watu hapana, huyu ni kijana tu, mimi siwezi kuwa na vijana wadogo.
Kwa hiyo wewe wanaokuapproach zaidi nao vijana vijana au na watu wazima, wa baba wa baba wale na nini?
Sana sana vijana, vijana sana sana, baba vijana.
Hawa vijana wanataka nini hawa? Sasa wanaona wewe mashine kubwa hivyo wanaweza kweli? Eh? Anyway, hawa vijana
Kwa sababu labda kwa sababu nawasaidia pia kwenye mwongozo wa afya, alafu mimi naeleza sana mambo ya reproduction. Kwa hiyo naeleza pia namna gani ya kuwa rijali mzuri, mwanaume afanye mazoezi ya namna gani, ale vyakula vipi. Sasa ninavyomwelekeza vile, anajua kabisa mimi automatically nitakuwa niko zaidi, kwa sababu niko naelewa vitu vingi kuhusiana na mambo ya uzazi. Kwa which means kwamba anaona kabisa nikiwa na huyu mtu, yani kuna michezo mingi anaweza akavutiwa nayo kwangu hivyo. Kwa hiyo anaona hata kama ana changamoto hizo zitaisha, kwa sababu yuko na mwalimu ambaye atamsaidia kwenye vyakula, hata supplement, kama hata namwelekeza mazoezi, hizi Kegel exercise, namwambia ingia Google, angalia mazoezi ya kufanya mwanaume ya misuli, push up zile, Kegel exercise. Kwa hiyo akiingia anaangalia kabisa kwamba zinamsaidia muscles zinakuwa imara, zinasaidia blood flow. Kwa hiyo hata ukimwambia tumia supplement fulani kama Ag Plus, hawezi kuangalia swala la pesa, yeye anaangalia kwamba mimi nimemwambia atumie kitu gani, basi anatii.
Sasa hawa wabinti hawa wa miaka hawakuonei wivu wakiona vijana wanakufuatafuata na nini alafu wanawacha wao? Hawakutolei kijicho?
Hawa vijana wanauliza kwanza, wananiuliza nawezaje kumaintain kuwa na mwili wa namna hii. Sasa ukiwaambia kwao inakuwa ni changamoto, kwa sababu wanapata shida kutune lifestyle ibadilike kutoka kwenye hiyo kula kula ovyo, kwa sababu unamwambia mimi nakula zaidi proteins na veggies. Sasa mwingine anakuambia ukinipa hiki lazima niweke na sahani ya wali, lazima niweke na portion ya ugali mkubwa. Mimi namwambia mimi ni kila hii imeshanitosha na mwili wangu umeshajichuni. Nikamwambia labda nafikiri mfuko wangu wa tumbo umesha reduce, umekuwa mdogo sana. That's why mimi ni kila veggies za kutosha labda na protein kidogo, mwili umekuwa umesharizika. Yani siwezi kula chakula zaidi, yani mwili umeshakataa sasa hivi automatically. Kwa hiyo namwambia inabidi ujichuni, ni kuongoze, nikupe mwongozo, kwa sababu mimi haikutokea overnight, imechukua muda kujitengeneza hivi nilivyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo na wewe labda nianze na wewe, mimi niwe modeli wako, nianze kukutengeneza kuanzia sasa hivi psychologically, lakini pia vyakula nani, product za kupunguza uzito kwanza, kwa sababu mafuta yameshakuwa sehemu ya mwili wako. Kwa hiyo huwezi kusema unafanya diet wakati hujafanya detoxification ya kutosha, angalau hata ya mwezi mzima kwanza, ukatumia C9, ukatumia C15, ukatoa kwanza ile mafuta ambayo yanasababisha connection yako ya liver na brain ianze kutengeneza mafuta. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, basi nitaendelea kukuongoza namna gani mimi nakula kiafya mpaka hivi ambavyo nipo. Lakini pia upende kupika, so unapenda kununua nunua chakula. Mimi sikwambia mimi sili chakula hotelini, mara chache sana kama nimesafiri. Na hata kama nimesafiri pia kuna vitu nasafiri navyo, na naweza kubeba blender ndogo ya mkono ya glass moja, kabeba vanilla Utra ile, sikosi parachichi na ndizi, nita blend nitakunywa asubuhi. Kwa hiyo lazima hivyo vitu ni kuguide na uwe tayari kupata pesa ya kuweza kuviafford, kwa sababu pia maisha mazuri yanaitaka pia uwe na pesa. Kama una pesa huwezi kula pia vizuri, na upende kupika, usio mvivu.
Sasa kuna vijana wanasikiliza hapa, kuna vijana umeshawapiga stop. Kuna watu wazima pia wako wanasikiliza hapa. Sasa jimbo liko wazi au tayari uko occupied? Maana watu wakisikia huko mwendo mdundo una nguvu ya kutosha na nini, maana wabinti wa siku hizi hawa wanachoka choka sana. Sasa sijui jimbo liko wazi, watu waendelee kuleta sela au namna gani? Jonas?
Jimbo liko wazi? Hapana. Sasa utakuta jimbo liko wazi saa hizi huku jamani.
Ishachukuliwa, viwanja vimeshachukuliwa, sio?
Huwezi kukuta jimbo liko wazi saa hizi jamani. Watu wasije wakapigwa bastola bure.
Huyo jamaa basi tunampiga saluti, tunampa kongole, si ndio lugha zenu, tunampa kongole, amepata chuma. Chuma ulete.
Apewe kongole, manake naye anabidi ale bidhaa za kutosha, manake bila kula bidhaa anaweza akajikuta kwamba ameishia njiani.
Kwa hiyo unampelekesha kisawasawa. Ana shughuli.
Manake mwili wangu una immunity, yani immunity zangu ziko very strong, kwa hiyo niko na energy ya kutosha sana. Mimi mwenyewe nashangaa. Yaani mwili uko very strong kiasi kwamba unakuta unafurahia tu mwili uko stable kwa sababu unafanya mazoezi. Mimi naruka kamba asubuhi.
Ndio.
Ninafanya kitu kinaitwa zile squats, zinaimarisha misuli hata kama ni ya kike, inakuwa imara. Nafanya kitu kinaitwa kickback. Kickback ni ile kupushi miguu nyuma kwamba inasaidia kujenga muscles za tako na hips. Lakini pia unavyoruka kamba unapata pumzi, yani unakuwa na pumzi, mwili unakuwa mwepesi. Umeona? Nafanya kitu kinaitwa plank. Plank inasaidia pia kustahimili kwenye mikono, yani unakuwa na imara yani. Kwa hiyo huchoki, unakuwa tu unafurahia, na hata ile flow ya damu yangu inakuwa iko very speed, kwa hiyo iko vizuri kwenye misuli ya nini, mishipa ya damu iko vizuri. Kwa hiyo niko proud kwa sababu naona kabisa mtu utakuwa proud kwa sababu unaona unavyofanya kitu, unaona tu wewe una enjoy, huoni shida, uchoki. Kwa hiyo na mtu mwenzio naye inabidi awe hivyo hivyo strong, umuelekeze mazoezi afanye na atumie kitu gani. Kwa hiyo unakuta wote mnaenda ngoma draw. Sasa ukipata mtu legelege hapo mtaanza ugomvi, labda akubali kufundishika vizuri.
Nadhani wamesikia, wanasubiria tu jamaa ashindwe ateremke na wao waje wapande. Vijana mmesikia habari hapa. Huyo ndo Jonice huyo. Mtoto atumwi dukani hapo. Mtoto atumwi dukani, mtu mzima tishu nyau. Huyo ndo Jonice. Ndo mambo ya watu wa forever. Oh. Sasa nakuja kwa mwingine Linda, umemsikiliza Jonice hapa.
Yeah.
Linda, na wewe ni mtu mzima. Linda, hebu na wewe tunataka ushuhuda wako. Linda, naomba ujiandike.
Hello.
Nakusikia.
Ah, nimefurahi sana. Yaani Jonas kamaliza kila kitu.
Oh, weka malizia.
Kaongea.
Jeneza lile, jeneza huwa halifunikwi bila misumari. Wewe una misumari na nyundo. Hebu malizia kwenye hilo jeneza hapo, watu wasikie mambo. Alafu pia useme kama wazi pia watu waje.
Yeah, yani
Jimbo liko wazi. Kwanza sio
okay, yeah, kusema ukweli kuishi kwa afya yataka moyo na yataka kufanya mambo ya kwa afya kwa mwendelezo sana. Sasa nimefurahi the way Jonice alivyokuwa black and white, yani anaongea kwamba jinsi anavyofanya yeye. And kwa upande wangu mimi napenda sana maisha ya kuishi kwa afya. Kama maji najitahidi sana kufikisha lita 3 mpaka 3.5 kwa sababu kilo zangu mpaka sasa ni 73 tu.
Na maji yamenisaidia mambo mengi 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 sana. Kwanza mimi ni blood group O. Blood group O huwa tuna changamoto ya kupata choo haja kubwa. Sasa ukiwa legelege tu katika upande wa maji imekula kwako. Sasa mimi maji yamenisaidia sana katika upande wa kupata haja kubwa vizuri, yamenisaidia katika kuifanya ngozi yangu iwe nzuri. Yaani nilikuwa zamani nina chunusi za ajabu, nikituma picha yangu mtu akaiona zamani hawezi kusema kama ndio huyu Linda mama boys, yani hawezi kusema. Nilikuwa natisha kidogo. Kwa hiyo maji yamenisaidia sana katika upande wa ngozi, yamenisaidia sana katika upande wa mmeng'enyo wa chakula, yamenisaidia katika kufanya mwili wangu uendelee kuwa hivi nilivyo, yani hauongezeki kupita kiasi. No, yani maji yamenisaidia katika upande huo. Maji, mazoezi. Mazoezi ni muhimu kwa afya. Mimi napenda sana zumba, nacheza sana zumba, yani nacheza kwa kumaanisha, na nikisweti nimesweti hasa. Yeah, Jonas nimefurahi ameongelea kuhusu hizo kuhusu squat ni nzuri pia, ni nzuri sana katika kutengeneza shape ya mwili wako, mtu kama anataka kujikaa vizuri. Mara nyingi watu wengi wanadhani mazoezi ni kwa ajili ya vijana tu, hata sisi watu wazima tunapenda kuyafanya yaweze kutufanya miili iweze kuwa firm, isiwe tepetepe, yani usiwe umetepeta tepeta. Kwa hiyo squat ni mazoezi mazuri sana, na kama unataka kukata tumbo, overhead leg raising ni mazuri sana. You just unalala unafanya overhead leg raising, utakata sana tumbo vizuri. Ukifanya sit ups za kutosha ni nzuri, zitakusaidia, and I do that, nafanya sana. Kwa hiyo na unapofanya mazoezi lazima utakunywa maji kwa sababu utasweat, na kama una sweat utakunywa maji, lakini inapendeza kama utakunywa maji kabla ya muda wa jioni, kabla ya usiku kuingia, ili uweze hata kama utafanya mazoezi jioni, yale unavyosweti ina maana ni maji yako yale yanatoka, unakaa vizuri, inasafishika na pores za ngozi zinafunguka, unakaa vizuri. Kwa hiyo maji, ninawasihi watu wote ambao mko humu, maji ni muhimu, unywe maji kulingana na uzito wako, yaani usinywe maji zaidi. Wanasema kama una kilo 20 at least basi lita 1, kilo 40 lita 2, kilo 60 lita 3, hivyo na kuendelea. Kwa hiyo maji ni muhimu sana kwa afya, na ninawashauri watu wote tu mtumie maji kulingana na kilo zenu. Yeah, ndio hivyo tu Mr. Chilato, tunaweza kushare.
Kwa energy level, energy yako ikoje? Na maana nakuonaga unacheza hiyo zumba ile si ngoma gani ya Bukoba ile tata tata. Kwa hiyo tuambie energy level na wewe ndo eh?
Yeah, I'm so energetic. I'm so energetic. Ni kwa sababu ya vile ambavyo ninajiweka na vile ambavyo ninaishi, yani na lifestyle fulani hivi amazing sana. Yani mtu utatamani tu uishi kama Linda ukimjua vizuri. Ninakula kwa afya. Yes, sometimes unatamani tamani tu vitu vingine unaonja, lakini sio kama ndio mlo wako wa siku zote. Yeah, I'm so energetic. Yani nikisema hivyo nadhani naeleweka zaidi. Yani nina energy ya kutosha sana, niko vizuri. Yani niko vizuri, mimi mwenyewe najifurahia. Nikijiangalia huwezi kuamini kama nimekuwa zaidi ya 45, zaidi ya 45. Kwa hiyo ndo akina Jonas wenyewe yani. Ndo akina Jonas wenyewe. Kwa hiyo yes.
Na wewe unasumbuliwa na vijana pia wanakuapproach au?
Ni tamu sana, ni tamu sana. Vijana wa siku hizi ni wavivu, ndio maana watutafuta, wakigundua huko vizuri basi ni shida.
Wewe unafanyaje? Unawafukuzia mbali au unawaambia wajiongeze kidogo?
Unawapa elimu tu, wanakuwa hawaelewi. Unawapa elimu kwamba hata na ulichonacho kitunze, ukikitunza cha kwako na chenyewe kitakuwa kizuri kama mimi nilivyo. Kwa unawapa elimu kwamba I'm not ready for that, mimi ni mtu mzima na mtu mzima mwenzangu basi.
Hawa wabinti hawa wabinti wa miaka 30 na nini wanakuoneni, wanaona wivu kwamba mnaingia kwenye anga zao.
Watu acha basi.
Halo Linda, naona Linda amepotea. Anyway,
Nipo, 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 nipo.
haya tuambie hao wabinti hawa wanaonekana wazee wazee sana, wana miaka 20 na ngapi wameshaanza kuwa wazee wazee, huwa wanakwambia nini mkiwa pamoja?
Hello. Sana sana wanapenda kujua vile ninavyokula, vile ninavyoishi, vile ninavyofanya, yani kwa nini niko hivi. Mara nyingi huwa nawashauri sana katika upande wa food supplements, nawashauri sana katika vyakula kuendana na blood groups zao zilivyo. Nawashauri hivyo namna ya kunywa maji, yani lifestyle in general, kwa sababu wanashangaa kwamba how comes uko hivi, unavaa high heels, uchoki, unajua anavyotembea, mbona wewe unatembea hivi? Unamwelekeza tu kwamba hii ni kwa sababu hii inakuwa hivyo.
Unapaswa ule vizuri kulingana na blood group yako, unapaswa ulale usingizi wa kutosha, yani usilale masaa 4 ukasema unakurupuka tu eti unajifanya sijui una watch movie, hamna, haisaidii kitu. Kwa vitu kama hivyo ni kuwapa tu elimu.
Okay. Basi sawa Linda na Joyce, mimi nashukuru sana kwa shuhuda zenu.
Ndio.
Topic ya leo, wale mliochelewa mtakuja kuisikiliza kule kwenye YouTube. Tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa kunywa maji. Na pia tulikuwa tunazungumzia ile kwamba kwenye maji hayo hayo usinywe hizo glasi 8 wanazosema unywe, utaumwa. Jitahidi unywe hata lita 3 za maji. Maji sio soda, sio chai, sio supu, maji. Na kama ufanyi hivyo ujiandae kwa hayo makansa. Tumeonyesha ripoti hapa, watu chungu nzima wana shida, wengi tu, including probably na wewe mwenyewe unanisikiliza hapa, kuna vitu tayari una shida navyo na ujui. Kwa hiyo it's a wake up call. Afya hii ni vitu vingi vinaingia hapo. Hizi elimu hazipatikani huko madarasani. Madaktari wetu hawa walikofundishwa wameambiwa binadamu akinywa glasi 8 zinamtosha. Sasa utaishia hospitali, utaishia hospitali. Na nilikuwa namuona daktari mmoja hapa, si bado yupo, Bwana Gama, hebu zungumza chochote kuhusiana na maji, kama unaweza ukaongeza chochote uweze kusaidia, maana watu hawaelewi na wanategemeeni sana nyinyi madaktari ndio muambie 1 2 3, lakini mwisho wa siku mtu anapigwa dawa. Unaenda hospitali una constipation, unapigwa dawa. Sasa dawa hizo ndo maji? Hapana. Wanakuzibua, si wanakufanyia operation, hemorrhoid wanatoa zinarudi, wanatoa zinarudi. What's the use? Kwa hiyo Bwana Gama Helfrid, kama unanisikia, kama unaweza ukashare chochote, unmute to share upande wa wasaidie watu waelewe, maana wanakuja hospitali wanakusumbueni. Kumbe issue ni maji tu, lakini kichwa kinauma. Kii si kitu gani, misuli ni kande, vitu gani? Bwana Helfrid, kama unanisikia, nimekuweka hapo juu, naomba uje unmute share chochote. Naona hayuko kwenye nafasi ya kuzungumza. Basi mimi niwashukuru wote mlioshiriki. Kama umechelewa basi utakipata kipindi kule YouTube. Huwa tunakutana kila Jumapili saa 10 mpaka saa 11. Leo tulikuwa tunazungumzia msingi wa afya, umuhimu wa maji. Maji, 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 maji. Tunywe maji. Sasa yanapatikana bure, yako tasteless, lakini yana muhimu sana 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 kwenye miili yetu. Na nimesisitiza wale ambao mnategemea kubeba ujauzito, tafadhalini kunyweni maji ili mtoe kiumbe ambacho kiko sawa sawa pande zote, mwanaume mwanamke. Maana mnakunywa soda, kunywa majuisi, nakula machumvi, makorokoro. You're taking a lot of stuff, a lot of shit. Vitu vya maana hamtumii, vya ovyo ovyo ndo mnakula. Kwa matokeo yake mnazaa watoto wenye matatizo. Sasa kama hutaki kunywa maji usizae basi, usizae. Maana unaleta matatizo kwenye kiumbe kingine. Mtoto anazaliwa na matatizo kisa wewe mama mzazi, kisa wewe baba mzazi. Why should you do that? Kwa naombeni sana maji, maji, maji. Kwa hiyo niwashukuru wote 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 mlioshiriki, na imani mmejifunza viwili vitatu mdogo mdogo. Kwa hiyo tutaonana tena Jumapili kwenye session ya afya muda saa 10 mpaka saa 11, japo tumechelewa kumaliza hapa. Lakini pia tuna kipindi kingine kesho tunajifunza life skills. Okay, maarifa ya maisha in general. Utapata wale waliokualika hapa, kama wewe ni mgeni utatafuta, watakupa link for tomorrow, utajifunza. Otherwise niwatakie Jumapili njema, siku haijaisha bado. Wale mnaokunywa pombe basi kunywa maji yako kwanza ya kutosha, ndo kanywa mapombe yako. Sababu ukiwa na maji ya kutosha hutakula sana, hutakunywa sana mipombe yako. Sasa kwa sababu hatunywi maji, matokeo yake ndo hizo energy drink tunakula sana, mapombe sana, macarbohydrate sana, craving sana. Mwisho wako utajikuta kansa, kisukari, tindio wa ubongo, energy ya ajabu ajabu, huna nguvu za kiume, huna nguvu za kike, sababu hizo sperm zako zinahitaji maji. Maji yanatoka wapi? Hamna maji, there is no movement. You are killing yourself. Hebu tuache kujiua wenyewe. Haya mambo tunajitakia wenyewe. So it's up to you guys. Mimi niwashukuru sana sana. Mungu awabariki, na huu ndo mwisho wa session ya leo. See you then. Okay?